Kwa majina naitwa Adili Alfani Mwakyusa, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa soko kuu Njombe. Mheshimiwa, sisi tunajaribu kufuata nyayo zako, si kana kwamba wote tuwe wabunge, hapana, lakini vile utafutaji na vile unavyoimarisha vijana kama sisi tunajaribu kukusikiliza na kukuelewa sana. Hebu jaribu kututazama mbunge, wafanyabiashara hata kama ni soko la kisasa, lakini lile soko waliomo ndani kwa asilimia 80 ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao kwa namna moja ama nyingine hawana magari yao ya kupeleka mizigo pale, wanakodi magari ambayo ni makubwa. Hii kero tumeipata sana pale, tumeona bora tuitue hapa, labda inawezekana ni msaada. Yanaingia magari yaliyokuwa makubwa kwa maana ya malori, lakini lori likifika pale TARURA wanafika na kutupiga faini na wanatuambia kabisa wanaotulinganisha nao. Leo mimi nauza nyanya, ndizi na maparachichi ambao napima kwenye debe ndo nakaa kwenye meza, unanifananisha na mtewele kwamba yeye ameshalipia ndo maana anapita kwenye barabara hizi. Hebu tujaribu kutengeneza double standard. Lile ni soko. Basi hao basi tungeruhusiwa basi ili bidhaa zije, au magari makubwa yanayotoka Songea kutushushia maembe, yanatoka wapi kutuletea ndizi, yazunguke pale. Tunapata kero kubwa sana mheshimiwa. Kwa hili ni muhimu ulifahamu namna gani utatusaidia.
Sisi kama wafanyabiashara siku hizi ukitaka kulipa, kwa mfano leseni imeisha, ukienda halmashauri watakwambia onyesha tax clearance. Nikienda TRA tax clearance anakwambia mpaka nilipe kwanza kodi. Na inawezekana kwa mfano leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza, kodi yangu inaisha tarehe 31 mwezi wa kwanza. Sitaruhusiwa kupewa tax clearance mpaka baada ya kulipa kodi. Sasa sisi mara nyingi tunadunduliza, siwezi kulipa leo kodi TRA na sasa hivi nikalipa leseni. Lazima naenda kila kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo naomba hili liangaliwe. Najua ni la kisera, huwezi labda ukasema sana, lakini ni vizuri sana hilo likazingatiwa.
Lakini nilikuwa naona kwamba inaleta kama mgawanyiko hapo. Kuna mwingine kwa sababu ameshafikia mauzo ya milioni 200 atalazimika kulipa VAT. Kwa hiyo bei zake zitakuwa juu ukilinganisha na yule ambaye bado hajafikia yale mauzo ya milioni 200. Kwa hiyo pendekezo langu lilikuwa kama ikiwezekana habari za kulipa VAT ziendane kulingana na biashara.
Kwa Philbert Mgezi ni msafirishaji. Mimi kero yangu iko kwenye upande wa usafirishaji, upande wa TRA. Mimi nimempakia mteja kwenye begi lake, sijui ameweka nini, sina kibali cha ukaguzi. Anafika mtu wa TRA, anasimamisha, anafanya ukaguzi, anakuta kwenye begi lake au kiboksi chake, anasema kuna vitu vya makemiko. Sasa mimi sielewi kitu, namsafirisha mteja. Inakuweje mimi naenda kushtakiwa na mimi wakati sina mamlaka ya kumkagua mteja wangu anapoingia, alafu na mimi nashtakiwa na gari langu inabidi lisizidiwe nani TRA mpaka niende kulipa faini sio za milioni ngapi?
Kwenye gari yangu nikikutwa na kitu chochote, kwa mfano iwe magendo au vitu vyovyote ambavyo labda sio halali, TRA hawezi kudiri na yule mtu mwenye mzigo, hata kama yupo, yeye anadiri na gari.
Kwa mwongozo wa sheria ya forodha ya jumuiya za hizi nchi za Afrika Mashariki inasema kwamba mtu yoyote ambaye atabainika anafanya biashara ya magendo ataadhibiwa kulingana na sheria, au pia lakini pia na yule mtu atakayejihusisha kwa namna moja ama nyingine na kile chombo kitakachohusika katika kusafirisha yale ni magendo. Magendo tunasema kwamba ni zile bidhaa zinazoingia nchini bila kufuata utaratibu au zinatoka nchini bila kufuata utaratibu. Hasa yale mafuta unakuta yameingia hapa nchini bila kufuata zile taratibu za forodha pale mpakani. Labda tufanye mfano yametokea as an example. Basi kwenye ukaguzi ambapo tutakuwa tunakagua, tukikamata gari hilo tukakuta kuna huo mzigo, sheria inahitaji mwenye mzigo atawajibishwa na yule anayesafirisha mzigo ule anawajibishwa, ikiwa ni pamoja na kile chombo kinachohusika katika kusafirisha magendo yale kinaweza pia kikataifishwa kwa miongozo ya sheria ambapo Hivyo. Kwa hiyo kama gari yako ilikamatwa na magendo na wewe pia ukawajibishwa ni matakwa ya kisheria, lakini kama akifanya hivyo tofauti na hapo, labda ndo anakuwa
Kwa hiyo unasema ni sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, ya Jumuiya za Afrika Mashariki.
ya Afrika, Jumuiya za Afrika Mashariki. Ndio.
Kwa hiyo dereva anawajibishwa, mwenye mzigo anawajibishwa na mmiliki.
Atawajibishwa. Atawajibishwa. Na chombo pia kinaweza kikawajibishwa.
Yaani mmiliki amekaa nyumbani naye anakamatwa.
Ano anasema yule aliyehusika, mmiliki na sio mmiliki, inamaanisha chombo kitakachokuwa kinahusika kile kusafirisha, dereva pamoja na chombo.
Sasa mmiliki anakuwa ambaye ni dereva na chombo, maana ndio mmiliki mwenyewe.
Chombo ndio.
Sasa maana chombo si kina mmiliki. Iko maneno hapo. Okay, ndio sheria inavyosema. Ndio sheria inavyosema.
Ndio sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ya jumuiya, jamani,
Jumuiya ya sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
sheria sio ya Jamhuri ya Muungano, ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Jumuiya ya East Africa. Kwa hiyo nadhani ndio zile sheria tunaziadopt kwa sababu ya protocol ya East Africa. Lakini nadhani kama mlivyosema, jambo inabidi tuliangalie. Kwa hiyo mimi nalichukua kwa kulitathmini zaidi, na mimi niweze kutoa ushauri wangu, na bahati nzuri tuna utaratibu wa kamati za bunge za kutathmini vitu kama hivi. Kwa hiyo nashukuru kwa maelezo, lakini hebu rudia ile tax clearance, mimi sijakuona kama haijaeleweka vizuri.
Kwa hiyo kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameuliza, labda umekubaliana na kuna wengine wana aina zaidi ya moja ya kodi tofauti na wale wanaokadiriwa kodi moja tu ya mapato. Labda umefanyiwa ukaguzi, kuna kodi ya mapato, kuna VAT, kuna kodi ya ajira. Sasa katika ukaguzi huo umekubaliana na kodi ya VAT peke yake, inamaanisha umepinga kodi iliyotokana na vitu vingine. Unaruhusiwa kuipinga hiyo kodi ndani ya siku 30. Na kama una shida ya tax clearance, kwa sababu tayari umeshaleta pingamizi lako, basi tax clearance utapewa ili uendelee na taratibu zako zingine wakati pingamizi linaendelea kufanyiwa kazi.
Mimi nimesikia sikia mambo ya soko mengi hapa na mwenyekiti wa soko ameniambia. Mimi nadhani sina sababu ya kujibia yote isipokuwa moja la halmashauri watalijibu, lakini nitajitahidi nikiweza, maana na ratiba ndefu mpaka tarehe 13. Tarehe 14 baada ya shughuli ya uaskofu naondoka. Nikiweza nitatafuta muda ndani ya hizi siku niweze tukae na watu wa sokoni tuangalie hizo changamoto za soko peke yake. Kwa hiyo nitatafuta muda ndani ya hizi wiki, hizi siku 10 hizi nipite pale sokoni na baadhi ya viongozi ili tuwasikilize kwa undani watu wa soko kuliko kuzijibu jibu haraka haraka hapa.